Ungekuwa huwezi kunihudumia, usingenioa. Umesikia? Ona unavyonifubaza. Wewe vipi? Yaani mimi nikuhudumia wewe mwanaume mzima? Huoni aibu? Nikachukua vitu kwa mamangu na babangu ndio nije kukuhudumia wewe?
Indo, mrembo wa kijiji chetu. Marikia, si nikuite majina mangapi?
Wewe mjomba, hujui jinsi gani mimi ninavyompenda mke wangu. Na wewe hujui mimi napitia maumivu gani ndani ya moyo wangu.
Sawa, na sisi hatumpendi baba. Na sisi hatumpendi baba.
Mimi naweza kusema dadangu, kwanza naomba nisamehe kwa sababu haikuwa dhamira yangu kuto kukupigia simu, isipokuwa nilivurugwa yani vibaya mno. Kwa hiyo naomba tu nisamehe juu ya hilo.
Esther, Esther, Esther kipenzi changu. Esther. Esther.
Alafu isitoshe huyo mwanamke mwenyewe sikumuoa, isipokuwa tulikuwa tu katika uchumba. Umeona? Laiti kama ningemuoa basi mimi ningekutambulisha, ningewajulisheni ndugu zangu wote, lakini tulikuwa katika harakati za uchumba, ndo majanga kama hayo yalitokea.
Kwanza kakangu, mimi naomba nikupe pole. Pole sana na matatizo. Na huyo binti mwenyewe yuko wapi kwa sasa hivi? Maana ningetamani hata nimuone.
Ni kweli, lakini huyo binti ametoka kidogo, ameenda kusalimia nyumbani kwao.
Esther. Esther. Esther kibisi.
Kwa haya mlopitia, nilitegemea mngeenda wote.
Hapana, kwa sababu bado kidogo, wakati wa kwenda mimi ukifika nitaenda. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo dadangu.
Oh. Hajakuona mtu wote rafiki yangu?
Hajaniona mtu yoyote yule.
Ah, ndugu yangu we. Sikiliza sasa. Hamna muda wa kuchelewesha. Huyu mtoto kwa hifadhi ndani, na ndo tujue jinsi gani ya kumzika huyu. Fanya pasta. Baby. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mara tayari. Sasa sijajua umetumia rafiki yangu. Na kati ukiangalia yule mbona ametumia vizuri, amepona yule mdada kule jirani yangu. Ila sasa sikulaumu kwa sababu ishakuwa so. Na mimi na majanga kweli ndugu yangu, hata sielewi. Sasa hapa cha kukifanya ni kwamba ikifika mida ya jioni saa moja moja, saa 2, huu ndo muda mzuri wa kwenda kumfukia huyu au kumtupa, sio mbaya. Ila iwe siri yetu kati ya wewe na mimi.
Ila kaka, umeniponza unajua.
Sikiza nikwambie, mimi nilishakwambia ile dawa ilimsaidia mtu. Sasa nashangaa wewe umempaje mpaje rafiki yangu afu unakuja kunilaumu mimi. Mimi hii sio lawama yangu. Hapa cha kukifanya kama nilivyokuambia, ikifika jioni tu ndio muda ambao sisi wa kwenda kumtupa yule. Saa 1 saa 2.
Ah! Wajomba hao. Niambie baba.
Mjomba.
Habari zenu jamaa. Ona leo mtu na kaka na
Safi kabisa.
Bwana.
mdogo mmekutana.
Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Unajua mimi ni sikutegemea kama ningekukuta wewe.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nilikuwa namfuata bwana mdogo hapa.
Ah, mjomba bwana.
Aisha, lakini kwa sababu nimewakuta watu wawili.
Ndio.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, sawa sawa mjomba.
Bwana nimekuja leo.
Eh. Mm.
Yaani sasa hivi nazungumza hapa.
Mm.
Nilikuja kukuchukua wewe. Leo ninazikiri. Kule Mwanambaya. Ukitoka Dundani, kituo kinachofuata Mwanambaya.
Eh. Eh.
Leo kuna zikiri ile.
Ah.
Basi mjomba.
Mwana mwali katolewa.
Basi mjomba.
Sasa kwa sababu nimekutana nyote wawili hapa, cha kufanya hapa sasa hivi ni mguu wangu, mguu wenu, twendeni kwenye zikiri mkapate baraka.
Mm. Mm.
Sasa mjomba, kwa sababu mimi nilikuwa sijajiandaa kwa upande wangu, naweza nikasema hivyo.
Naam. Ehe.
Eh.
Ili mradi umeniambia hivyo, unakuja kumchukua huyu. Basi sio mbaya, mimi hata kwa njia ya simu nitakuja.
Unajua nini kitu? Nyie ni wajomba zangu. Wanasema mjomba ni mama.
Kwani umesema wapi mjomba?
Ndio.
Umesema wapi hivyo sasa?
Huwezi kujua. Mwanambaya unakuja Mwanambaya wewe. Ni mbali, hauwezi kujua.
Mwanamba.
Cha msingi tahadhari kufanya kitu kimoja.
Mm.
Kama mjaweka wewe mambo vizuri.
Mm.
Mimi nawasubiri hapa. Nendeni mkeke mavitu mje. Mkavae vizuri mkapige pige mapamba, nendeni.
Basi sawa.
Sawa. Kapigeni mapamba nawasubiri hapa wajomba.
Sawa sawa mjomba. Haya.
Ha! Mungu kaleta azali. Nimewapata jomba zangu hapa. Ah, we. Inakuwaje hapa? Ah, alhamdulillah, Mungu mkubwa. Hapa ndo vizuri. Hapa najua wiki iliyopita yeye nilipoteza baraka share yangu. Sasa leo ndo walinzi wapo. Ehe, karibuni jamani. Bila shaka mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo basi sawa, mimi nafikiri tuondoke moja kwa moja jamani.
Mambo yameenda.
Mjomba.
Naam. Ah, mjomba sasa mbona mna mambo mengi? Yaani ampendi zikiri nyie?
Samahani basi kwa.
Ampendi?
Samahani mjomba.
Samani nini? Nini tatizo? Bana kwanza niwaambieni kitu. Yaani siku zote ninapokwenda kwenye zikiri peke yangu, baba huwa nalalaga. Nikilala utakuta mara kasimu shikaoni. Unajua kwenye zikiri kuna watu tofauti tofauti. Sasa leo baada ya kuwapata nyie nimefurahi nikasema yes, hata kabaraka shekangu leo katapona.
Lakini mjomba. Lakini mjomba.
Naam mjomba. Afu mjomba wewe, yaani mjomba mpingamizi upendi?
Hapana mjomba, mimi sipingi, ila leo kiukweli mjomba, leo kuna matatizo.
Upendi.
Nakuomba tu labda nikufungukie kwa sababu wewe ndio mtu wa kutusaidia sisi.
Naam.
Huyu ana matatizo makubwa sana ukiangalia. Lakini mjomba, mwambie basi.
Mbona mnanichanganya wajomba? Tatizo kuna tatizo kwani hapa?
Sasa usimwambie.
Au ngoja kwanza. Pengine leo mimi nimewakurupua. Basi acha mimi niondoke peke yangu.
Basi ngoja mjomba.
Ah, kama niondoke mimi niondoke jomba.
Mjomba, ngoja kwanza mjomba.
Sielewi. Ehe.
Mjomba bwana, huyu mpenzi wake ndani humo amefariki mjomba.
Sijaelewa. Hebu ngoja kwanza, unasemaje?
Mpenzi wake huyu amefariki ndani humo mjomba.
Sijaelewa kwanza. Unajua labda nirudie tena mara ya 5, sijui mara ya 6. Nini?
Na maana vipi? Huyu hapa mpenzi wake huyu alikuwa anakaa naye humo ndani. Baada ya kukaa naye, unajua tena kukaa naye bila kuangalia amepata ujauzito. Kwa hiyo alinifuata mimi nimpe ushauri.
Ndiyo.
Sasa mimi kuna dawa fulani ambayo dada jirani yangu pale aliitumiaga.
Sawa.
Jirani yangu alitumia, alipona vizuri tu wala hajafa.
Sawa.
Nikampa na huyu naye akajaribu ile dawa na maagizo nimempa vizuri. Lakini alivyoenda kule anarudi huko anakuja kuniambia taarifa za msiba huo.
Kwa hiyo ngoja kwanza mjomba. Kwa hiyo mmeshirikiana, kwanza mwanamke gani anazungumza? Yule ambaye nilikuwa nakutibia mimi? Yule mdada? Hey, toba.
Ndio huyo huyo.
Mama, mwe, afuile dada wa watu, afuile, mama afuile, afuile, afuile.
Ndio. Mjomba, mjomba ndio kutusaidia mjomba.
Mama yangu jela wajomba.
Sasa mjomba usipige kelele mjomba.
Mtafia jela, afuile. Dada wa watu afuile. Ha, mama. Sasa wajomba nyie wajomba mnakia. Ila sawa, sasa yupo ndani. Yupo ndani.
Yuko ndani mjomba.
Mnakia kafa kweli? Kweli. Twende kwanza, twende.
Twende mjomba.
Tulia. Sasa mkimya, ngoja niangalie kweli kafariki au nyie tu mnaongea ongea tu. Wajomba, huyu ni kweli kabisa hayupo. Kafariki. Kwa hiyo hapa twendeni tukaongee nje. Sawa?
Sawa.
Mnielewa?
Mjomba, kama nilivyokuambia basi.
Tulieni, twendeni nje.
Naomba tulinde mjomba.
Hana shida, twendeni nje. Sasa Sikize niwaambie kitu. Yule mtu kweli amekufa. Mama yangu. Mtu amefanya nini?
Amefariki.
Amekufa. Sasa ninachokiona mimi hapa. Sikilizeni. Hapa ngoja mimi nikachukue kule, nikachukue nguo. Najua ile kanga mlomvisha ile haifai. Hiyo ndio sisi tumuhifadhi, tujue jinsi gani ya kwenda kumuhifadhi kisiri siri. Sawa jomba, punguzeni pressure.
Mjomba.
Punguza pressure mjomba, punguza pressure.
Mjomba nakuamini sana mjomba.
Mshanielewa? Nyewe wajomba zangu. Sasa tulieni sasa. Tulieni hapa hapa. Mkiingia mle ndani mtu anaweza kapiga hodi, tulieni hapa. Lakini hapa twende vizuri kabisa.
Sawa.
Sawa? Na mkae chini hapa. Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Kaeni chini. Mimi nakuja nifanye nikachukue kana ni kanga. Kaa chini. Kaeni chini sasa.
Sawa mjomba. Sasa sijajua wewe nani?
Wewe kaa tu, kaa.
Sasa sijajua sina nuksi gani mimi mjomba.
Kaa tu, wewe kaa chini. Ah, kaeni, kaeni.
Nakaa mjomba.
Na tulieni hivyo hivyo sawa? Msiwe na pressure. Wewe mjomba, wewe njoo. Njoo. Afande, sikiliza, usipate shida. Hawezi kwenda mbali, nenda chooni. Hawezi kuruka huyo. Huyo hapa. Nafanya ujinga hapa. Haya, kaeni chini, kaa chini. Kaa chini kwanza. Kaa chini.
Nakaa mjomba.
Mjomba.
Nakaa mimi.
Kaa chini.
Nakaa.
Mjomba. Kwamba mjomba. Ngoja kwanza.
Nakaa wewe.
Afande, afande.
Nakaa.
Tulia afande, tulia afande. Tulia afande, tulia. Tulia. Tulia afande. Unajua mjomba, siku zote nafikiri mnajua kwamba hii inaitwa nini? Inaitwaje hii? Hii inaitwa sime ya vitani. Sime ya nini? Sasa siku zote asiyefundwa na mamaye fundwa na nani?
Tani
Dunia.
Na dunia eh? Sasa afande, nafikiri nimekukamilisha jambo lako. Haya, kazi kwako afande. Funga mashati, funga mashati.
Mjomba, mjomba.
Funga mashati.
Mjomba mimi
Haya, afande.
jamani mjomba mimi utaniona tena mjomba wangu lakini mjomba naomba nisaidie mjomba.
Ujomba haupo, haupo ujomba. Hakuna. Changamka afande, changamka.
Mjomba.
Peleka. Peleka afande.
Lakini afande, mimi yaani wewe, mimi afande
Mjomba.
Afande, sipo.
mimi, afande niko. Afande lakini, afande hapana afande.
Soko saletu mjomba. Nini askari?
Mimi sio kosa langu afande.
Asoko saletu.
Lakini afande.
Mimi nishamaliza jambo langu afande.
Mjomba.
Wewe simama, wewe simama. Soko saletu afande. Kosa. Soko saletu afande. Afande.